Mimi ndugu Apolinari Shio, mratibu wa mawasiliano jimbo letu kuu Katoliki la Arusha. Katika kusherehekea miaka 60 ya jimbo letu kuzinduliwa, tumeandaa makala mbalimbali.
Katika kuadhimisha sherehe hizo, mkurugenzi wa idara ya habari na mawasiliano ndugu Apolinari Shio ameeleza umuhimu wa vyombo vya habari katika kanisa.
Idara ya mawasiliano ya jamii Jimbo Kuu Katoliki la Arusha ilikuwa ni moja ya maazimio ambayo yalipitishwa na sinodi ya kwanza hapo mwaka wa 2000 kwamba mawasiliano yawe ni moja ya vitendea kazi vya kusaidia katika uinjilishaji. Huwa tunashughulika na mambo mengi, kuratibu kwanza shughuli zote za kiaskofu, shughuli nyingi za dini katika taasisi mbalimbali, na vile vile tunashirikiana na vyombo vingine vya serikali na vya binafsi. Lengo kuu ni kueneza neno la Mungu kwa njia ya elimu na kwa njia ya elimu na afya. Mratibu na wa mawasiliano Jimbo Kuu Katoliki la Arusha.
Mwenyekiti wa WAWATA Jimbo Kuu la Arusha amewashukuru WAWATA wote kwa majitoleo yao mbalimbali kwa sala na kusaidia katika vituo mbalimbali vya wahitaji.
Wahudumu katika kituo hichi na wanawake wote kutoka Jimbo Kuu Katoliki Arusha, kwa upendo wa Kristu tutumikie na kuwajibika. Jubilei ya Arusha, imani na umoja vitawale. Ninawiwa maneno ya kusema kama kiongozi wa jimbo. Kubwa sana ni shukrani. Shukrani hizi ziendee dekania zote ambazo siku zote mmekuwa washiriki wakubwa katika matendo na matukio yote jimboni. Nikisema matukio yote jimboni ni pamoja na dekania zenu, parokia zenu, vigango vyenu na jumuiya zenu. Manake wanawake kweli mmekuwa ni bomba la kumwagilia kanisa Katoliki. Naomba mjipongeze. Ndugu mratibu wa kituo, wamama wa Jimbo Kuu, ikiwa na wewe ni mmoja wapo, tumeshakuwa tukipita sehemu mbalimbali. Kubwa zaidi ni kuendelea kujitakatifuza sisi wenyewe na kutakatifuza malimwengu. Kwa hiyo tunapokaa mara nyingi, pamoja na kile kidogo tunachokipata, tunakuomba hichi tulichokuletea ni kidogo, lakini ukipokee kwa upendo kutoka kwa wanawake wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha.
Sema tu ninachopenda kuwashukuru wale wote basi walioguswa na kuweza kutoa kitu. Nyinyi mmesema kwanza mmetoa kitu kidogo, sisi kwetu hakuna ambacho ni kidogo. Vyote tumevipokea kwa mikono miwili na tunawapa ahadi kwamba vinatumika ipasavyo kwa walengwa.
Nao vijana wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha waeleza namna walivyoweza kushiriki katika maadhimisho hayo.
Kwa majina naitwa James Maziku, ni katibu mkuu VIWAJIKA Jimbo Kuu Katoliki Arusha. Katika jubilei hii ya Arusha tunatembea na kauli mbiu isemayo Jubilei ya Arusha, imani na umoja vitawale. Tulienda mbele zaidi kwenye swala la imani, tukaandaa kongamano la vijana ambalo liliweza kufanyika kati ya tarehe 11 mpaka tarehe 15 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Na baada ya hapo tuna program nyingine ambayo tunaendelea kwa ajili ya imani katika kipindi hichi cha jubilei ya miaka 60 ya Jimbo Kuu Katoliki Arusha, kwa kuwaleta vijana karibu, wale vijana ambao wanaishi suria au wanatamani kufunga ndoa na hawawezi kufanya hivyo. Tumeandaa program nzuri waweze kushiriki katika misa ya Kristo.
Mfalme waweze kufunga ndoa na waweze kusherekea na kuadhimisha ndoa takatifu katika misa hiyo.
Nikiripoti kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, jina langu ni Lydia Filipo.